Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, qul lilladhina kafaru, Muhammadi sema, wala usiwe na hofu wala usiogope, sema uambie makafiri. Makafiri kwa ujumla wao wote ni makafiri, wawe ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara, hao wote ni makafiri. Wawe mushrikul arab, hao ni makafiri. Kwa sifa yoyote ile ya kuto kumtambua Allah, wao kwa ujumla wao ni makafiri. Wawe wana vyeo, wawe watu wa kawaida, wawe matajiri, wawe masikini, agizo la Mwenyezi Mungu anataka wote uwafike ujumbe wa Allah. Kuna watu huwa wanachagua ujumbe wa Allah kuufikisha kwa baadhi ya watu. Mungu anataka watu wote uwafikie ujumbe wake kwa nafasi yoyote mtu atakayokuwa nayo, ujumbe wa Allah ufike. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul, Muhammad sema, lilladhina kafaru, kuambia makafiri. Awambie nini? Aseme nini? Katika lugha alichotakiwa kusema bwana mtume, satughulabuna. Hiyo ndio inaitwa maqulul qauli. Qul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, kuambia Mayahudi, walijamiil kufari, na kuambia aina zote za makafiri, wazama zote makafiri, waambie satughulabuna, baada ya muda mtashindwa. Hata kama leo mnajiona nafasi mmekamata, maeneo mmeyashika, lakini satughulabuna. Hii ni ahadi ya Allah, sawa eh? Ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, sawa eh? Fi bid'i sinina. Kwa nini washinde walioshindwa? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Mungu ndio mwenye mamlaka na madaraka. Hata kama leo tunaonekana Waislamu ni madhaifu wa kihali, hatuna sauti, hatuna mamlaka, lakini wallahi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, na baada ya kuondoka mtume, kazi hiyo imekuwa ya kwako wewe. Mwambie kafiri yoyote mahala popote alipo na nafasi yoyote aliyonayo, mwambie satughulabuna, tashindwa tu. Hii ahadi ya Allah jamani, eh? Wala usiwe na chembe ya wasiwasi, mboni toka siku hizo bado tu, bado. Wajua iliwafika mitihani mitume wa Allah mpaka wakauliza mata nasrullahi, Mungu akawambia ala inna nasrallahi qaribun. Kwa hivyo waumini wala tusiwe na wasiwasi, utawala wa Kiislamu unakuja tu katika dunia. Qul lilladhina kafaru, waambie makafiri, satughulabuna, mtashindwa tu, mtashindwa. Hii kauli inatoka kwa Allah. Kwa hivyo Allah hawezi kuwaahidi waumini jambo ambalo halitekelezeki, haiwezekani. Satughulabuna, mtashindwa. Sawa eh? Aitunhazamuna, mtashindwa nyinyi, fi dunia, hapa hapa duniani, msifikiri mtakuja kushindwa akhera, hapana. Alafu watuhsharuna ila jahannam, mkisha kushindwa mmekufa, mkifufuliwa safari yenu ni kuelekea motoni. Sawa? Makafiri waambiwe hivyo, wajue kwamba kama wakifa na ukafiri wao, wao ni watu wa motoni. Sasa tatizo liko hapa. Wakati mwingine sisi tunaona tabu kusema makafiri, tunawazungumza watu wa dini nyingine. Sasa ukiwazungumza watu wa dini nyingine, Maana yake wewe kama kwamba umeshaitambua hiyo dini nyingine, na kwamba hao sio aliyosema Mungu watakaoshindwa, alafu hao sio aliyosema Mungu wakishakufa wakafufuliwa wanakwenda wapi? Motoni. Kosa hilo linakuwa la nani? Linakuwa la wale waliozitafsiri aya kuwasema hao ni watu wa dini nyingine, hao ni watu wenzetu hao. Umefahamu? Elewa vizuri eh? Wale wanashindwa kujua hawa makafiri ni nani. Kumbe ilikuwa pajulikane tu duniani hapa kuna watu wa aina mbili, waumini na basi, hakuna kitu kingine. Tayib, qul lilladhina kafaru, wanasema wanawazuoni sababu nuzuli ya aya, lamma aswaba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama Quraishan bibadri, Bwana Mtume alipowashinda Makuraishi katika vita vya Badiri, warajaa ila almadina, akarudi katika makazi yake kule Madina. Jamaa alyahuda, aliwakusanya Mayahudi, faqala lahum, akawambia ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, aslimu, ingieni katika Uislamu, kabla an yusibakumullahu bima asaba Quraisha, kabla Allah hajakuchukulieni hatua kama alivyowachukulia Makuraishi. Fa Quraisha faqad araftum, nyinyi Mayahudi mnajua, nyinyi si watu wajinga kwa sababu mna kitabu. Kwa hivyo nyinyi mnajua anni nabiyun mursalun, mimi ni nabii niliyopelekwa. Nyinyi mnajua, musizembee. Mmeona kilichowafika wale Makuraishi. Faqalu, Mayahudi kwa jeuri wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafara min Quraishin kanu aghmara, usikhadaiwe nafsi yako isikudanganye kwa kuwa umewashinda watu wasiojua kupigana. Yale majitu hayajui kupigana, umeyashinda ukadhani na sisi utatuweza, sisi utuwezi. Yani juhala eh? La ilma lahum bilharbi, hawana ilmu ya vita wale. Innaka wallahi, tunamuapa Mwenyezi Mungu, lau kataltana, lau ungelipambana na sisi, au kama utapambana na sisi, la arafta, utajua anna nahanu rijali, sisi ni wanaume wa aina gani, utajua. Yani anaambiwa Bwana Mtume anatishiwa na makafiri wa Kiyahudi. Subhanallah, utatujua. Wa annaka, na hakika yako wewe, lam talqa mithlana, hujakutana na wanaume kama sisi. Wewe fanya siku moja ukutane na sisi. Jawabu ndiyo likaja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia mtume wake, kul, kabla hujaondoka Muhammad, sema katika hadhara na hawa makafiri. Useme nini Muhammad? Lilladhina kafaru, kuambia makafiri, waambie satughulabuna, wallahi mtashindwa, mtashindwa. Anayeleta ushindi sio mwanadamu, anayeleta ushindi ni Allah. Mtashindwa, sawa eh? Anaambiwa Bwana Mtume, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha. Wakati silaha katupa yeye, anaambiwa hukutupa wewe silaha, Allah ndio aliyetupa silaha. Kwa hivyo sisi Waislamu kama tunakwenda katika uwanja wa mapambano, yani sisi tunakwenda tu ili ipatikane kuonekana wale makafiri wanapambana na Waislamu, lakini kiuhalisia mtetezi na mpiganiaji wa Uislamu ni Allah mwenyewe. Sawa eh?
Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu, alafu thaniya ithnain idh huma fil ghari thaniya ithnain. Kama nyie mtashindwa kumnusuru huyu Muhammad, msifikirie kwamba Muhammad ataingia katika mikono ya makafiri. Chukueni ushahidi ni kwamba Mungu mwenyewe alishamnusuru huyu wakati yuko yeye na Abu Bakari thani athnaini, wako wawili tu fil ghari pale katika pango. Makafiri wamekuja mpaka pale, mwisho wanakung'uta suruali zao, hayupo hapa, hawezi kuingia hapa. Abubakari anawaona hao hapo. Kaletwa njiwa sijui au pugi wa porini, kaja kutaga, wakati ule ule mayai yameenea, wakati ule ule analalia. Ingelikuwa yuko hapa kapita, mayai yangelianguka. Kaletwa buibui kaziba eneo lile. Angalia majeshi ya Mwenyezi Mungu, buibui ambaye Mungu kule kasema wa inna auhana albuyuti la baitul ankabuti, nyumba duni kabisa ni nyumba ya buibui, lakini buibui ndiyo aliyesimama yeye na njiwa kumnusuru Bwana Mtume. We unaona tabu kumnusuru Bwana Mtume? Tumefahamiana? Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, kulilladhina kafaru satughlabuna. Na maneno haya tunatakiwa tuyaseme leo, na maneno haya tunatakiwa tuje kuyasema baada ya miaka 10. Maneno haya tunatakiwa tuje kuyasema baada ya miaka 100, watoto wetu wayaseme maneno hayo, kwamba hata makafiri wakijionaje waelewe kwamba kuna siku watashindwa. Sawa? Wala usiwe na wasiwasi katika hilo, simama hapo. Lakini sasa huyu wa kuyasema maneno haya kuambia makafiri yuko wapi? Hao makafiri washakuwa marafiki zetu, hao makafiri ndio tunapanga nao, hao makafiri ndio tunaweka makongamano ya kuhimiza umoja na amani. Zinatengenezwa aya za kujirembaremba na kujikombakomba kiasi cha kwamba makafiri hatuna tena uadui nao. Sasa wewe unashangaa kwa nini leo hatuna uadui na makafiri? Tunakaa pamoja, tunatafsiri Qur'ani, kuwabeba makafiri. Yule Hamza aliuawa kwa sababu gani? Umefahamu eh? Unatakiwa ujiulize hili. Yule Hamza aliuawa kwa sababu gani? Hata yule aliyemuua Hamza Wahshiyun alikuja akaslim, tena alikuja akafanya jambo jengine kubwa sana la kumuua Musailimatul Kadhabi, lakini bado Bwana Mtume alimwambia sitaki nikuone hapa Madina. Kamuua Sayyidu Shuhadai. Sasa wale maswahaba walikufa kwa sababu gani? Kama kulikuwa tu kuna mazungumzo mazuri, tukapendana tu, tukanywa chai pamoja na kahawa, yakiwa maulidi kwetu tunakuja, yakiwa maulidi kwao tunakwenda. Sasa ugomvi wa nini mpaka akina Hamza wakauawa? Mi hapa nataka nipate jawabu. Kwa nini waliuawa akina Hamza? Na Allah tabaraka wa taala katika Almumtahina anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, mimi nina maadui zangu, maadui zangu mimi ndiyo maadui zenu nyinyi, hawa msiwafanye marafiki. Tulquna ilaihim bilmawadda, mkawa munawafikishia mapenzi. Uislamu na makafiri, mapenzi yanapatikana wapi? Tulquna ilaihim bilmawadda. Aya zikaendelea, wakadi kafaru lakini ninapopataka waman yafaluhu minkum, atakayelifanya hili alilolikataza Mwenyezi Mungu katika nyinyi waumini. Tizama, ya ayyuhalladhina amanu Atakayelifanya hilo katika nyinyi waumini, faqad dhalla sawaa sabil, huyo mtu amepotea njia ya sawasawa. Yoyote yule si ana sifa ya imani, ikawa hakusikia agizo hili, akaamua kuwakumbatia, akazichukua aya za Mungu kwa ajili ya kusema tunataka maelewano. Maelewano wakati Uislamu unadhalilika. Tunataka maelewano lakini Uislamu uwe na heshima. Tunataka amani lakini Waislamu wawe na heshima. La tahinu wala tahzanu wa antumu al-a'launa, hakuna kudhoofu na kudhalilika. Lakini leo watu watazitafsiri aya kwa sababu tu ya kutengeneza wawe chini ya watu wengine. Sasa Allah anasema waman yaf'aluhu minkum faqad dhalla sawaa sabil. Aya kama hiyo imekuja katika Suratul Anfal, imekuja katika Suratul Anfal, walladhina kafaru, wale waliokufuru, ba'dhuhum awliyau ba'dhin, makafiri wa aina zote wanaelewana, wasikudanganye. Makafiri wa aina zote wanaelewana, wote ni makafiri tu, kwa sifa yoyote watakayokuwa nayo ni makafiri. Makafiri wa aina zote, auliyau ba'dhin. Allah anatuambia illa luhu, kama hamukufanya agizo la kwamba kuwaacha makafiri wawe na makafiri wenzao, na nyinyi waumini musimame kama nyinyi waumini, kama hamkufanya hivyo, takum fitnatun fil ardhi, hapa katika dunia patakuja kuwa fitna. Tukizungumza fitna kule katika Al-Baqara, Mwenyezi Mungu ameizungumza fitna kama ukafiri, eh? Takum fitnatun. Kwa hivyo maana yake kama mtawafanya wapenzi makafiri, maana yake duniani mmeshaukaribisha nini? Ukafiri. Na wewe unaiona dunia sasa hivi iko katika mazingira gani? Takum fitnatu, eh? Sikule anatuambia wal fitnatu ashaddu minal qatili, ukafiri wanavyotafsiri pale wanawazuoni. Kwa hivyo takum fitnatum fil ardhi, kama mtawakumbatia makafiri, basi eleweni kwamba kinachofata duniani ni ukafiri tu. Wa fasadun kabirun, na kitakachoendelea madamu kuna ukafiri ni maharibifu tu na fisadi iliyokubwa. Leo hatuwaoni watoto wa Kiislamu wa Kizanzibari, mavazi wanayovaa, matendo yanayotendwa. Mimi na wewe tunaolala mapema nyumbani, alhamdulillahi. Lakini shekhe, kama utapita humo mnamoitwa majumba ya starehe saa 8 saa 9 huko, ule wakati wa kutaka istighfari kwa Allah, basi wewe pita huko shekhe, unaweza ukasema ni hapa Zanzibar. Shafahamu eh? Tayeb. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tuitangazie dunia. Kul, sema Muhammadi, lilladhina kafaru, kuambia makafiri pamoja na mipango yote, satughlabuna, mtashindwa, watuhsharuna, na mkifufuliwa mtafufuliwa, ila jahannam, kuelekea katika moto wa jahannam, eh? Ai tujimauna, mtakusanywa, watusakuna, na mtakumbwa, ila jahannam, kupelekwa katika jahannam. Wa biisal mihad, na godoro baya la kulalia mwanadamu ni kwenda kulala katika jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Wa biisal mihad, ai biisal mihadu wal firashu, kitanda kibaya au godoro baya, alladhi tamtahidunahu, ambalo lile ambalo mtalilalia, ambalo ni nara jahannam, nalo si jengine ni moto wa jahannam. Tayib, Aya zinaendelea, subhana anasema kad kana lakum aya, kad kana lakum aya. Wanaambiwa makafiri eh? Kad kana lakum aya, kama muna wasiwasi juu ya kushindwa kwenu, kad kana lakum aya, kwa hakika imeshathibiti kwenu dalili na ushahidi tosha, fi fiataini iltaqata, katika yale makundi mawili, kundi moja la waumini na kundi moja la makafiri eh? Iltaqata, makundi mawili haya yalipigana, kundi moja litakuna kalimatullahi hiya alulia na kundi moja kafira. Sawa eh? Hapa munaweza mkapata ushahidi. Askari wa Bwana Mtume 314 wanapigana na askari walio na maandalizi yote, walio na vifaa vyote kwa wakati huo, wasiopungua 1000, wakati Waislamu hawana hata silaha zaidi ya panga zao za kutembelea. Hatimaye Waislamu walipata ushindi mkubwa, wakawaua makafiri 70, wakawateka wengine 70. Wao katika Waislamu wakauawa kama watu 13 au 14 hivyo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema pana ushahidi. Kama una wasiwasi juu ya nusura ya Mwenyezi Mungu, rudi katika tukio hili. Kad kana lakum, imekuja kwa kadi ya tahqiqi eh? Alafu ikatangulia jaru wa majruru. Kad kana lakum, kwa hakika imethibiti kwenu nyinyi mnaoona kwamba hamtashindwa, imethibiti kwenu nyinyi aya, ushahidi na dalili. Ay kad kana lakum ya maashara alyahudi walkuffar idha, imethibiti kwenu mawaidha wa ibratun, na mazingatio makubwa sana. Fi fiataini iltaqata, katika makundi mawili yaliyopigana vita. Ai fi taifataini iltaqata lilqitali, yamekutana kwa ajili ya vita. Yauma Badiri eh? Fiatun, kundi moja katika makundi mawili haya, tukatilu fi sabilillah, linapigana si kwa jambo la kutaka umaarufu, si jambo la kutaka ngawira. Hawakupigania kutaka madaraka, walipigania litakuna kalimatullahi hiya alulia. Yoyote atakayepigana kwa ajili litakuna kalimatullahi hiya alulia, huyo ndiyo mujahid, na akifa anaitwa shahid, na siku ya Kiyama huyo anakwenda zake peponi kwa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, aliyepigana kwa ajili ya dini ya Allah. Kwa hivyo Mungu anatuthibitishia wenzetu hawa walisimama kuipigania dini ya Allah, si jambo jengine, si kutaka umaarufu, si kutaka ngawira tukishinda, si tukitaka madaraka kwamba sasa hivi hatuna madaraka. Waislamu, madaraka si kitu muhimu. Kitu muhimu namna gani tutakuwa huru, namna ya kuweza kutekeleza ibada za Mola wetu, na mamlaka ya kutekeleza ibada yawe huru. Hilo ndio la msingi. Shafahamu eh? Sisi hatupiganii eti mie niwe nani hata kidogo, kwa kutaka nini? Sawa eh? Ile aya inayozungumza kwamba Mwenyezi Mungu pepo ameiandaa lilladhina la yuriduna uluwan fil ardhi. Sawa eh? Acha kupigania dunia, si kitu chochote. Hiyo dunia yenyewe aliyoiumba kaita jina gani? Dunia. Ili neno dunia manake neno dana eh? Ili neno lenyewe ili maana yake ulimwengu na vilivomo, madhahabu, mavyeo, mamali, manini, lakini ni kitu duni. Ndio maana ya kuitwa dunia, kitu duni. Usipoteze uhai wako kupigania kitu duni. Tumefahamiana?
Wewe utakavyoishi haizidi miaka 100, na ukifika hiyo miaka 100 si ndo uko hai? Hata wewe mwenyewe utajiona kero. Mwisho utasema wanaondoka watoto wadogo, ninafanya nini mie? Unajiona kero wewe mwenyewe. Si mahala pa kuhangaika mtu kupoteza akili yake, kuweka mikakati na mipango kwamba mimi mwaka 2050 nataka niwe nani katika Tanzania. Haina maana yoyote ndugu yangu. Pigania vipi nitaondoka katika dunia hali ya kuwa Mola wangu yuko radhi na mimi. Hilo ndio la msingi. Na haya wallahi tunayasema kutoka ndani ya dhati ya moyo, na wewe yapokee uyaweke ndani ya moyo wako, wala hatuna jengine lolote ambalo tunalizungumza labda mimi nataka nikagombee wewe ukae nje hata kidogo. Umefahamu eh? Iangalie akhera, siku zimekwisha. Siku zimekwisha baba, iangalie akhera, irekebishe ulipoteleza. Mwambie Allah nimeteleza. Simama na Allah atakusikiliza. Tayib, basi fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ay ta'ifatun mu'minatun tuqatilu li'ila'i dinillah, wa ukhra, na kundi jengine kafira linapinga dini ya Mwenyezi Mungu isitawale, dini ya Mwenyezi Mungu isiwe huru. Ay wa ta'ifatun ukhra kafiratun tuqatilu fi sabili taghuti, linapigana kuinusuru imani ya kitwaghuti. Wa hum kufaru Quraishin. Tizama Mwenyezi Mungu anasema hao makafiri pamoja na kwamba wao walikuwa 1000 na vyombo vilivyokamilika, wakiwaangalia wale waumini ambao ni 300, yaraunahum mithlaihim, wakawa wanawaona Waislamu wako mara mbili ya wale makafiri. Angalia Mwenyezi Mungu alitengeneza kitu tu, macho yakawa yanawaonyesha hivyo kwamba hii leo tumeingia, hapana sipo. Umefahamu eh? Kwa nini wale wametuzidi wako mara mbili yetu, kumbe ni watu 314. Yaraunahum, wanawaona, mithlaihim, mfano wao mara mbili. Ayara alkafiruna almu'minina, makafiri wakawa wanawaona waumini, akthara minhum marrataini, ni wengi kuliko wao kwa mara mbili. Sawa eh? Raaya alaini, kwa muono hasa wa jicho. Ay ru'yatan dhahiratan makshufatan bil aini almujarrada, jicho la wazi kabisa. La bilwahami, sio wanawaona hivyo kwa tuhuma, wal khayali, na mawazo. Kwani wale wanafika 200 wale au wanafika 2000 wale? Kwa kuwaona hivi wakihesabu, wanaanza 1 2 3, wanajikua 2000. Aka raaya alaini eh? Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi junudu samawati wal ardhi, Mungu ana majeshi katika mbingu, Mungu ana majeshi katika ardhi. Mwenyezi Mungu anaweza akawaleta viroboto likawa sehemu ya jeshi lake, mkahangaika. Dunia tumeishuhudia imehangaika na mpaka sasa haijakaa sawa. Mwenyezi Mungu kaleta vidudu, ukiviangalia kwa macho vioni eh? Mpaka maprofesa, madaktari wamehangaika katika dunia kuvitibu vidudu viduchu. Umefahamu eh? Alipotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu viondoke, kaviondosha. Sie tena tungali tunahangaika kama wanadamu, lakini mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameamua, waja wangu hawa ninawaangalia tu, mna ujuzi kweli. Shafahamu eh? Lakini kwa kuwa wanadamu bado tuchukue tahadhari inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu hivyo ndivyo alivyo. Yaraunahum mithlaihim ra'ayal ain, anasema Mwenyezi Mungu, wallahu, na Mwenyezi Mungu siku zote yuayidu binasrihi, anamsapoti kwa kumpa ushindi wake, kwa kumpa nusura zake, Man yashau, yule ambaye mwenyewe Allah anataka kumnusuru atampa nusura zake Mwenyezi Mungu. Wallahu yuayidu binasrihi, kwa kumpa nusura zake man yashau, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtaka. Ay yuqawi binasrihi, kwa nusura zake man yashau. Inna fi dhalika, Allah anasema katika tukio hili la Badri la ibra, wallahi pana mazingatio. Anasema Mungu anayetaka kuzingatia azingatie hapo. Kama kuna mtu bado ana wasiwasi, ile kauli ya kusema kuwaambia makafiri latughulabuna, mtashindwa. Kuna Waislamu wengine bado imani haziamini, tutaanzia wapi? Umefahamu eh? We ukianza kunyanyuka tu mwenzio alo Marekani kashakuona yule ananyanyuka, alafu unasema satughulabuna, tutaanzia wapi? Kuna watu wana mawazo hayo. Wallahi Mwenyezi Mungu atatupa ushindi na tutashinda. Tuko pamoja eh? Satughulabuna, makafiri mtashindwa tu. Pangeni mipango yenu yote, fanyeni kila mnaloweza, chukueni nafasi mnazochukua, lakini wallahi tunakwambieni tena kwa kauli ya Allah, satughulabuna, mtashindwa tu. Na tunayo imani hiyo, wala hatuna wasiwasi na hatuondoki katika imani hiyo. Wallahi satughulabuna, mtashindwa tu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuayidu binasrihi man yashau. Inna fi dhalika, hakika katika tukio la vita vya Badri, la ibratan, kuna mazingatio makubwa, ay la ayatan, kuna dalili, wa mauidhatan, kuna mawaidha, lakini liulil absar. Haya tunayoyasema watu wengine wallahi mbali sana kuyakubali hivyo. Ushafahamu eh? Unaweza akasema tu mtu kwa kuwa akashaandika Mungu ndo basi, yani hapo tena ndo mcha Mungu wenyewe huyo eh? Yani huyo ndo mcha Mungu. Kwa kuwa akashaandika Mungu ndo basi ndio tutashinda, lakini kwa hali hii ondoka huko huko, ondoka. Mungu anakwambia wewe ndio useme. Hii agizo anakupa wewe mtume, kazi kakuachia wewe, wewe ndio useme katika dunia. Satughulabuna, makafiri mtashindwa tu, wawe wa Kiyahudi, wawe wa Kinaswara, wawe mushirikina, watakavyokuwa, wawe na uwezo watakaokuwa nao, satughulabuna. Usiwe na wasiwasi, imani ifunge hapo. Haya maneno ya Allah, inna fi dhalika la ibra. Allah anatuambia kuna mazingatio makubwa, lakini liulil absar, kwa watu wenye muono watu wanaoona, ndio hapa wanaweza kugundua kwamba lililotokea, hapana, tayari imani yangu isiyumbe. Shafahamu eh? Liulil absar, kwa watu wenye muono, ai lidhawi aluquli salima, kwa watu wenye salima, wenye akili zilizo mzima, wal afkari salima almustaqima, na fikra zilizokuwa zimethibiti. Hawa hawana tatizo lolote katika hili. Imekuja katika suratu Ali Imrani tulionayo aya ya 65, Mwenyezi Mungu anasema in yansurukumullahu, Mungu akiamua kuwapa ushindi nyinyi, fala ghaliba lakum, hamshindwi. Sawa eh? Allah akiamua kutupa ushindi hakuna kushindwa. Na sehemu kubwa ya kuchelewa kwetu kupata ushindi si kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshindwa kutunusuru, ni kwa sababu sisi wenyewe hatuna ugomvi tena na makafiri. Sasa Mungu alete ushindi wa nini? Na sisi tushakuwa hatuna ugomvi na makafiri wenzetu. Mfahamu eh? Sasa Mungu kama wenzenu basi. Lakini takun fitnatun wa fasadun kabirun, hiyo hali mlionayo, kinachofata ni fitna, ni ukafiri kushamiri katika dunia.
Mahala ambapo palikuwa hapana nyumba za kikafiri zinazoitwa za kuabudu, leo mahala padogo pana majumba tele ya kikafiri. Hata watu wenyewe makafiri wanaoingia katika nyumba hizo hawatoshi. Shafahamu, jumba linawaning'inia, lakini lipo halipo?